Jamaa mmoja alienda kwenye mbuga fulani ya wanapohifadhiwa tembo kwa ajili ya maonyesho. Akamwona tembo mmoja hajawawekwa kwenye uzio wala hajafungwa cheni. Kitu pekee alichofungwa ili asiondoke kwenye mbuga hiyo ni kamba ndogo tu aliyofungwa mguuni. Jamaa akashangaa sana tukio hilo, akajiuliza kwa nini huyu tembo hatumii nguvu zake kukata hiyo kamba na kuondoka kwenye hiyo mbuga. Maana ilikuwa rahisi sana kuikata ila hajajaribu hata kuikata. Akahitaji kujua ni kwa nini, akaamua kumuuliza trainer mmoja aliyekuwepo kwenye ile mbuga kuhusiana na swala hilo. Yule trainer akamwambia, huyu tembo akiwa mdogo sana ilitumika hiyo kamba kumfunga. Na kwa wakati huo ilikuwa mdogo sana na hii kama inatosha kumzuia. Alijaribu sana kuikata akiwa mdogo lakini alishindwa. Kwa sasa amekuwa mkubwa ila yeye bado anaamini hana uwezo wa kuikata. Anaamini bado hiyo kamba ina uwezo wa kumzuia, kwa hiyo hajaribu tena kuikata. Kwa hiyo sababu kubwa ya tembo kushindwa kukata kamba na kuondoka kwenye mbuga ili awe huru ni kwa sababu kwa muda mrefu ameamini haiwezekani. Hali huwa hivyo hivyo kwenye maisha yetu binadamu. Kutokana na yale tuliyopitia huwa tunaamini hatuwezi kufikia level fulani ya mafanikio. Kuna kamba fulani ya muda mrefu imetushikilia kwa miaka mingi. Tusikate tamaa. Tuendelee kujaribu maana hiyo kamba kuna muda inachakaa. Kuna wakati tunaweza kuikata ila hofu inatufanya tusijaribu.